Safi barabara, mpenzi mtazamaji, tuko live kabisa katika mitaa hii ya Kilifi tukichukua maoni kutoka kwa mashabiki kuhusiana na mechi ya kesho kati ya Harambee Stars ya Kenya dhidi ya Madagascar, ikiwa ni robo fainali kipute cha CHAN jijini Nairobi.
Mimi naona hakuna kazi ngumu sana juu ya Harambee Stars kwa sababu mechi ya kwanza tulifunga kama mechi zote ambazo tumeshinda. Hii ya kesho bila shaka tunaombea Harambee Stars waweze kushinda mechi hii na bila shaka watashinda ili kwamba tuendelee mbele.
Wanapiga mtu ngapi?
Wanapiga mtu mbili.
Mbili mtungi.
Hayo ndio natarajia mabao mawili kwa bila Na kuchukua pesa ya rais.
Na kuchukua pesa ya rais.
Ile ahadi ambayo imewekwa ili vijana nao wazidi kung'ara. Maanake kuanzia hizi mechi zilipoanza mpaka sasa ile mikwanja ambayo vijana wetu wa Harambee Stars wamekuwa wakipewa na rais, bila shaka mambo yao yanang'ara kule, hata kama walifeli kule madarasani, lakini raundi hii kifedha wako juu sana.
Kesho
Harambee Stars kesho watashinda 2 na shabikia 2-0.
watampiga Madagascar.
Watampiga tena Madagascar 2-0.
Na rais unamwambia nini? Aongeze kocha?
Rais zile ziwatosha, rais asiongeze, maana kuna vijana wengine pia watafute wengine pia ambao wana vipaji vya michezo kidogo na wao waangalie.
Biashara sasa iko sawa.
Biashara twashukuru Mungu, riziki twapata. Hatulali njaa. Nashukuru sana.
Sisi kesho tunawachapa mbili mtungi kwa sababu kuna kijana chipukizi pale Austin Odhiambo na wakishirikiana na yule Ogam ambaye sasa ni mfungaji shupavu, na hakika kabisa ile timu sisi tutaicharaza mbili mtungi na iende na tusaini. Tumeingia katika mfumo ule wa robo fainali ambao sasa inaenda hapo kesho kuchezwa. Kwa hivyo nashukuru rais kwa kuwapatia motisha vijana, kuwapatia kile tita la pesa ambazo zinaweza kuwasaidia wale vijana. Na tunahitaji pia rais azidi kuendelea hivyo, angalie vijana wote Kenya nzima ili nao waweze kujiendeleza katika zile ari zile za michezo.
Mimi nitawapongeza sana hawa wa Kenya Harambee Stars kwa sababu najua hapo ni 1-0 ama 2-0, kwa sababu hiyo ndo kawaida yetu. Na sisi huwa kwa sasa watu walikuwa wanatudharau, lakini saa hii sasa ndo fomu yetu ndo ni kama imeanza. Kwa hivyo Madagascar yeye ningemwambia hana bahati.
Hana bahati.
Katika mtanango wa kesho, mimi tu naona Kenya inachukua ushindi, manake toka walivyoanza mpaka gemu ya mwisho temu hii tunaenda hiyo nyingine. Mimi naona ushindi tu kwa Kenya.
Tunapiga Madagascar mangapi?
Hapo tukikosa siwezi wanyima bao Madagascar, lakini 2-1 hapo huenda gemu ikaenda hivyo. Yeah.
Na rais pesa anazozitoa unamwambia nini? Aongeze ama vipi?
Aongeze, manake vijana wanajituma. Vijana wanajituma sana.
Zifike milioni ngapi?
Kama vipi hata zikifika 3 pia fresh. Manake unajua huwezi fanya kazi bila hela, na wale vijana wanajituma, so inabidi pesa iongezeke.
Huku timu ya taifa soka Harambee Stars ikitarajiwa kuingia dimbani hapo kesho kwa mechi ya robo fainali michuano ya CHAN ambayo inaendelea katika mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania. Wakenya mbalimbali na mashabiki wa soka katika kaunti hii ya Kilifi wameweza kutoa maoni yao kuelekea mechi hiyo hapo kesho. Nikiripotia COCOFM kutoka Kilifi sokoni, kaunti hii ya Kilifi, mimi naitwa Kaka JP Junior, ukiwa na mdabasi unaniita John Paul.
COCOFM, ladhayapwani.